Jambo la kwanza, ghusluhu. Jambo la kwanza la wajib ambalo lazima ni kumuosha. Kumuosha maana yake, kabla ya kumuosha kuna mambo yanatakiwa afanye. Kuna kumvua nguo ambazo alikufa amezivaa. Ana shati, ana jinzi, ana kanzu. Kwanza atavuliwa zile nguo ambazo alikuwa amevaa. Kisha kama alikufa macho yake yamefumbuka, tutamfumba yale macho, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal basara yatba'u ruh, macho hufuata roho. Kwa hiyo atafumbwa macho, sio kufumbwa macho kwa kufunga kitambaa, manake macho yake yatarudishwa, yatafumba. Na ikiwa amekufa mtu kaacha mdomo wazi, nao mdomo vile vile utasogezwa ufungwe. Pamoja haiwezekani ufumbe kama ulivyokuwa hai, kwa sababu ni dalili za kumjua mtu aliyekufa ni taya kuachana. Hizi taya huwa zinaachana, ni alama miongoni mwa kujua kwamba huyu mtu kweli amefariki. Lakini haya yanafanywa kabla hajaoshwa, lakini yanaweza akafanywa pale pale wakati watu wanataka kumuosha. Kwa hiyo ghasluhu, jambo la kwanza ni kumuosha. Ni lazima maiti yaoshwe, na kumuosha maiti maana yake ni kumsafisha, ni kumfanya maiti awe safi. Haya, tuulizane mimi na nyinyi, tuulizane mimi na nyinyi, maiti akifia kwenye maji, mtu kafia kwenye maji, tukaenda tukamuopoa kwenye maji, mto, kafia ndani ya mto, bahari, ziwa, kwenye swimming pool, kafia mle ndani, tuna haja ya kumuosha eh? Maalim Simba, mtu kafia kwenye maji gharqan, eh? Ipo haja ya kumuosha? Ah, sasa kumuosha akalu ghaslihi au ghuslihi ta'mimuhu bilmai, uchache wa kumuosha maiti ni kumweneza maji tu mwili mzima. Sasa alipofika aliyofia mle maji hayajamuenea eh? Ah, mambo ya kuvimba tumbo ni kitu kingine. Sisi tunajiuliza, tunaulizana hapa, mtu kafia ndani ya maji, tumeenda tumemuopoa mle ndani ya maji na maguo yake chapa chapa karoa. Sasa tuseme hajavimba hilo tumbo, je, tuna haja ya kumuosha? Ma huwa aljawab? Ha? Mtu aliyefia kwenye maji tutamuosha, kwa sababu kile kitendo cha kufia yeye kwenye maji si kuoshwa. Sisi tumeelewana sawa? Kwa sababu maiti hajioshi mwenyewe ha? Maiti hajioshi mwenyewe. Kwa hiyo hatutotosheka na kule kufia kwenye maji. Lakini kama mtu amekufa, sisi katika kumwosha kwetu tukamchukua tu tukamdumbukiza kwenye maji pap, akazama, tukamtoa. Hapa tumefanya nini? Tumemuosha. Kwa hiyo hata yule ambaye amefia ndani ya maji tukimtoa tukamrudisha tena kwa nia ya kumuosha, tukamzamisha tena akaloa mwili mzima, tukamuopoa, tumeshamuosha. Si tunaelewana? Kwa hiyo katika mambo ambayo yalzamu na ni wajibu kwa walio hai ni kumuosha aliyekufa. Kwa hiyo hata kama amefia ndani ya maji, madhali anawezekana kuoshwa, huyo mtu ataoshwa ikiwa anawezekana kuoshwa. Kama kadiri tunavyomshika nyama zimwagiki, labda hajakaa siku nyingi mle kwenye maji, tutamuosha. Ikiwa hawezekani kuoshwa tena, atatayamamishwa, kwa sababu kutayamamu ni badala ya maji. Kwa hiyo jambo la kwanza la lazima kwa maiti ni kumuosha. Ni sawasawa maiti huyo awe mwanaume au mwanamke, baligh au yuko chini ya baligh, ataoshwa. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, watakfinuhu, baada ya kumuosha ni kumtia kwenye sanda. Sanda ni sunna, sanda iwe nyeupe, ni sunna sanda iwe nyeupe, iwe kitambaa cheupe ni sunna. Lakini nguo yoyote atakayevishwa maiti kama sanda inatosha. Yaani sanda kwa mfano ikiwa rangi nyeusi, ikiwa rangi ya kijani, ikiwa rangi ya kaki, ikiwa rangi ya kijivu, yote inaitwa sanda. Lakini katika hizi rangi zote nyeupe ndiyo rangi bora. Kwa hiyo watakfinuhu, na kumtia kwenye nini? Kwenye sanda. Ikiwa tumekosa sanda yenyewe, lakini kuna ngozi ya ng'ombe, atavishwa ile ngozi ya ng'ombe, atazikwa. Ikiwa tuna kipande cha sanda hakitoshi mwili mzima, hakitoshi mwili mzima kipande cha sanda, wajibu ni kumsitiri tupu mbili, mabaina rukubati wa sura, kati ya kitovu na magoti. Yaani tuna kipande kidogo tu cha sanda, tumfunge wapi? Kichwani, kifuani, kiunoni. Hicho kipande ataanza kuwekwa baina surati wa rukuba, kati ya magoti na kitovu. Sehemu nyingine tufanyeje? Na nguo hamna, tutatafuta majani mapana kama ya mgomba au majani mengine, tutamzinga hii sehemu iliyobaki, kama walivyofanya maswahaba wakati wanamzika sahaba mmoja alikuwa mrefu, sanda iliyoko fupi, wakiipandisha juu miguu inaonekana, wakiishusha chini kichwa kinaonekana. Kwa hiyo wakampandisha juu kwenye miguu, wakamjazia nini? Majani. Sisi tunaelewana? Tunazungumza hizi hali hazitokei, lakini huenda ukakutana nazo. Ndio faida ya kusoma.
Na wajibu ni sanda moja tu ambayo itamvinga yule marehemu kuanzia miguu mpaka kichwa. Hii ndio wajibu. Kumfunga kwenye sanda tatu zilizo sawasawa ni sunna. Wajibu kama ipo sanda moja tu ambayo inamtosha yule marehemu, moja tu ikamtosha, ikamvinga, ikamtosha, huu ndio wajibu. Lakini kuwa na tabaka tatu za sanda ni sunna, na hii ndiyo astaru, hii ndio inamstiri zaidi maiti wetu. Na kama nilivyosema, maiti watarajiwa ni mimi na wewe ambao tuko hai leo. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo jambo la pili baada ya kumuosha ni kumtia kwenye sanda, na sanda kama tulivyoelezea. Wassalatu alaihi, jambo la tatu ni kumswalia. Lakini kabla tujaenda kwenye kumswalia, kuna marehemu hawavishwi sanda. Muislamu aliyokufa vitani akipigana katika jeshi la Kiislamu, anapigana na watu si Waislamu, akifa huyu anaitwa shahidi. Na shahidi havishwi nini? Havishwi sanda, na tukienda sehemu ya pili wala haswaliwi. Shahidi havishwi sanda wala haswaliwi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema huyo yuko hai. Kwa hiyo mwanajeshi atazikwa na nguo alizofia. Huyu havuliwi nguo zake wala haifutwi damu yake. Atazikwa na damu yake, atazikwa na nguo zake. Lakini huyu awe amekufa kwenye vita, ni sawasawa kufa kwenye vita, kauliwa na adui ataitwa shahidi, au kauliwa na Muislamu mwenzake kwa bahati mbaya. Muislamu alikuwa ametoa panga amkate adui, kwa bahati mbaya huyu kapita akamkata yeye, bado ataitwa ni shahidi. Sawa? Au kaangushwa na mnyama au kagongwa na mnyama wakati wa vita, yuko vitani, yuko juu ya farasi, bahati mbaya kaanguka kutoka juu ya farasi kafa, vile vile anaitwa shahidi. Havishwi sanda huyu wala haswaliwi. Au silaha imemrudia mwenyewe, anakoki vizuri, mara imefyatuka imempiga mwenyewe, lakini yuko kule vitani, bado ataitwa ni shahidi. Sisi tumeelewana? Katika hali zote hizi anaitwa shahidi. Huyu havishwi sanda. Kama vile ambavyo mtu atakavyokufa katika haji, atavishwa sanda lakini hafuniki kichwa. Tunaelewana jamani, au nasema peke yangu? Mtu amekufa kwenye haji au umra kule, mwanaume hatofunikwa kichwa na mwanamke hatozibwa uso. Tumeelewana? Uso wa mwanamke utakuwa uko wazi, lakini mwanamume kichwa kitakuwa kiko wazi. Ndio tunasoma hivyo eh? Sije ukawa Umeenda na mtu kule kafa, watu hawajamfunika kichwa, unasema jamani, imekuwaje hapa? Lazima ujue kwamba huyu mtu kafa yuko katika hali gani. Sisi tunaokufa huku uraiani huku ndio tunafunikwa gubi gubi. Unafungwa kama pipi, fundo juu, fundo chini, fundo katikati, kwenye kukuzuia mikono isichezecheze. Habari mzito hizi. Kwa hiyo jambo la tatu ambayo ni lazima mmoja wetu akifa, waswalatu alaihi, na kumswalia. Na swala inaitwa faradhun kifaya. Swala ya maiti ni faradhi, wakisimama baadhi ya watu wakamswalia inatosha. Kama wengine wakuswali basi. Na ni sunna swafu zinazoswaliwa maiti zisiwe chini ya tatu. Ni sunna swafu ziwe tatu, zinaweza kuwa na zaidi, lakini zisiwe chini ya safu tatu. Hata kama watu wako 9 na imamu ndo wa 10, atapanga watatu watatu watatu, watu watatu safu ya kwanza, watatu safu ya pili, watatu safu ya tatu. Hii ni sunna. Lakini zikiwa safu nyingi zaidi ndio bora zaidi. Lakini watu wakiwa wachache, yule anayeswalisha awapange safu tatu. Kwa hiyo hiyo ni swala. Hii inakuwa ni faradhun kifaya kumswalia ikiwa huyo marehemu amekufa kwenye Waislamu wengi, lakini itakuwa ni faradhi ya lazima ikiwa hakuna anaweza kushughulika na maiti huyo isipokuwa wewe peke yako. Mlikuwa wawili mnasafiri, mmoja katika nyinyi wawili kafa. Sasa hapa we kumswalia ni lazima, sio faradhun kifaya tena, kwa sababu hakuna mwingine wa kumswalia, ni wewe tu. Utamuosha wewe, utamtia kwenye sanda wewe, utachimba kaburi wewe, utamswalia wewe na utamzika wewe. Hapa kwako inakuwa ni lazima, sio hiari. Sisi tumeelewana? Ali radhiallahu anhu alimzika Mama Fatuma peke yake usiku, kamuosha mwenyewe, kamswalia, kaenda kuchimba kaburi, kambeba, kaenda kuzika. Kwa hiyo ukiwa uko peke yako, hii inakuwa ni lazima, sio faradhun kifaya tena. Kwako inakuwa ni lazima kwa sababu uko peke yako. Shekhe anasema la nne, wadafnuhu, na kumzika. Katika mambo manne ambayo yanalazimu: kumuosha, kumtia sanda, kumswalia na kumzika. Haya ni mambo lazima, sio hiari, kwa sababu maiti haachwi yakazagaa. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo atazikwa. Shekhe anasema wathnani la yughassalani, na maiti wawili hawaoshwi. Ni wepi hao? Mmoja tumeshazungumza, shahidi aliyofia katika vita. Wala yusalla alaihima, wala hawaswaliwi hawa maiti aina mbili, hawaoshwi wala hawaswaliwi. Anasema wa kwanza, shahidul marakatil mushrikin, Ni yule aliyekufa shahidi katika vita vikipiganwa na washirikina. Sawa, huyu haoshwi wala haswaliwi. Huyu tulishamuelezea habari zake. Wa pili ambaye haoshwi wala haswaliwi, wasaqtu alladhi lam yastahil sariha, na mimba iliyoporomoka ambaye mtoto ametoka lam yastahili sarikhan, hakupiga kelele, hakutoa sauti. Huyu mtoto mimba imeporomoka, yani mimba imeporomoka kabla ya siku zake, na huyu mtoto katoka hakutoa sauti, huyu haoshwi wala haswaliwi. Sisi tumeelewana katika madhehebu ya Imamu Shafi. Katika madhehebu za maimamu wengine, madhali maumbile yamekamilika ya huyo mtoto, ni sawasawa amepiga kelele au hakupiga kelele, anaoshwa, anaswaliwa. Sisi tumeelewana? Madhehebu nyingine, madhali ametoka na viungo vyake kamili, ataoshwa na ataswaliwa. Lakini kwenye madhehebu ya Imam Shafi, asaktu, madhali ya kupiga kelele, haoshwi wala haswaliwi. Sawa, atavingwa vingwa tu kwenye sanda, itachimbwa shimo, atazikwa basi. Tumeelewana jamani? Madhali hajapiga kelele, hakutoa sauti wakati wa kuzaliwa, sawa. Na ni hivyo hivyo haingii kwenye mirathi, haingii kwenye nini? Kwenye mirathi. Sawa. Baba kafa au mama kafa, baba kafa kaacha mke ana mimba, sheria inawataka wale warithi wengine wasubiri ile mimba izaliwe ili ijulikane ni mtoto wa kike au wa kiume. Sawa. Wengine wanasema kama warithi wana haraka, watagawana ile mimba, wataijalia ni ya mtoto wa kiume. Akizaliwa mtoto wa kike fungu lake si linapungua, hilo lilopungua litarudi kwenye mgao wa wote. Lakini wengi wanaona kwamba wasubiri hiyo mimba izaliwe, kwa sababu wanaweza wakazaliwa wawili, wanaweza wakazaliwa watoto watatu, na nyie mlishagawana, na wamezaliwa wengine wawili au watatu, mtatoa wapi sasa ya kuwarudishia hao wengine? Lakini ili aingie huyu kwenye mirathi, akizaliwa apige kelele. Hakupiga kelele kafa, haingii kwenye nini? Tutasoma hilo somo la mirathi huko mbele huko tunakokuja. Na kitabu kina mambo mengi. Kina mambo mengi tutakuja kuona huko mbele. Kwa hiyo maiti mwingine ambaye haoshwi wala haswaliwi ni mimba iliyoporomoka, na mimba hiyo kitoto kile kilichozaliwa hakikupiga kelele. Sawa? Wengine wanasema hivyo. Wengine wanasema hakikuonyesha ishara yoyote ya uhai, yani hata akikufanya hivi mkono au kupiga hivi mguu au kutikisa hivi kichwa, madhali ya kuonyesha ishara zozote za uhai, basi huyu haoshwi wala haswaliwi. Maiti ngapi hizo hazioshwi wala kuswaliwa? Mbili: shahidi aliyokufa kwenye vita ya washirikina na kitoto mimba iliyoporomoka, lakini akikuonyesha aina yoyote ile ya uhai, hata kutoa sauti, Huyu naye hatoswaliwa wala hatooshwa, sio lazima kumuosha, sio lazima kumswalia. Kama watu watakuwa wataamua kumuosha, wamuoshe tu, lakini huyu mtoto sio yule shahidi. Kama wakiamua kumuosha hakuna neno, lakini ni lazima kumuosha? Sio lazima. Shekhe anasema yughassalu lmayitu witran, na maiti ataoshwa witiri. Witiri maana yake mara tatu. Ni sunna kumuosha maiti witiri. Wajibu ni kumuosha mara moja. Maiti akioshwa mara moja wajibu umepita, na hiyo mara moja yenyewe ni kuhakikisha kiwiliwili chake chote kimepata maji, ndio kuosha mara moja. Lakini sunna aoshwe witiri, na witiri ni kumuosha mara tatu, na kumuosha mara tatu kwenyewe kuna kuwaje? Wayakunu fi awali ghuslihi sidran, iwe mwanzo wa kumuosha yale maji yale yawe na mkunazi, sidiri. Leo hakuna anayetumia mkunazi, sisi wote tunatumia sabuni, sawa? Lakini zamani walikuwa wanatumia sidiri. Sidiri ni mkunazi. Ule mkunazi majani yake ukiyaponda ponda yanatoa povu. Kwa hiyo inakuwa josho la kwanza unamuosha na sidiri. Josho la pili wafi akusema la pili, josho la pili linakuwa kwa maji safi. Maji safi manake unamuondosha ile sidiri, kama sabuni unamuondosha. Alafu josho la tatu wa fil akhirihi, wa fi akhirihi, shekhe anasema na mwisho, josho la mwisho la tatu, shay'un min kafurin, aoshwe na manukato, maji yawe na manukato ya kafuru, ili kumpa harufu nzuri yule marehemu. Josho la mwisho liwe na kafuru. Lakini maiti anaweza akaoshwa sio mara tatu tu witiran, anaweza akaoshwa mara tano witiran, anaweza akaoshwa mara saba. Ikiwa ni hivyo, kama mnamuosha kwa sabuni ya kimiminika, manake ile mara ya kwanza mtamuosha na sabuni, mara ya pili mtamuosha na sabuni tena, mara ya tatu mtamuosha na sabuni, mara ya nne yatakuwa maji masafi, mara ya tano tena maji masafi, mara ya sita maji masafi, mara ya mwisho mtaweka hiyo kafuru, ikiwa mtamuosha zaidi ya mara tatu. Lakini kama ataoshwa mara tatu tu, basi kuosha kwenyewe ile mara ya mwanzo aoshwe na sabuni ya kimiminika, asuguliwe vizuri, apakwe sabuni mwili mzima. Alafu mara ya pili iwe ni kumuondosha ile povu la sabuni. Mara ya tatu ni maji masafi lakini yenye manukato. Kwa hiyo anasuzwa na maji ya mwisho yakiwa yale maji yana manukato, ili kumpa maiti wetu harufu nzuri inayovutia. Wayukafanu fi thalathati athwabin bidhi, kisha baada ya hapo atavishwa nguo tatu nyeupe. Yukafanu, kafanu inaitwa sanda, ndio inaitwa kafanu, sawa. Shekhe anasema atakafiniwa, yani atavishwa sanda kwa nguo tatu nyeupe, sawa. Ukiwa una sanda mbili, moja mpya moja ya zamani, itatumika ya zamani. Na gharama zote hizi, kama kuna watu wanamuosha kwa gharama, sanda, kuchimba kaburi, ubao, kama kuna gharama Hizi zote zinatoka kwenye mali ya maiti kisheria. Gharama hizi zinatolewa kwenye mali ya nani? Ya maiti. Lakini akitokea mtu akasema mimi ndo nazibeba hizo gharama, si neno, lakini aslan zinatakiwa zitoke kwenye mali ya nani? Ya marehemu. Kwa hiyo wayukafanu fi thalathati athwabi, atavishwa sanda tatu. Tumeshamuosha, tumemtia kwenye sanda. Akitokwa na najisi, tumeshamuosha, tumemtia kwenye sanda, tunaanza kumfunga, mara tunaona damu inatoka puani au masikioni, tutamfungua tumuoshe tena? La. Maiti akishaoshwa akafanya nini? Kaoshwa, aendi kuswali yule, aendi kufanya nini? Aendi kuswali. Sisi tumemuosha mimbabi nadhafa, kwa mlango wa usafi tu, na ndiyo maana sio lazima wakati wa kumuosha maiti utie nia. Kutia nia ni sunna. Kutia nia ya kumuosha maiti ni sunna, sio lazima. Lazima ni kule kumuosha basi. Kwa hiyo baada ya kumuosha, tumeshakamilisha kumuosha, katokwa tena na najisi, hatutorudia tena kumuosha. Njoo kadarasa ketu leo karefu kidogo.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
La ilaha illallah. Kwa hiyo shekhe anasema wayukafanu fi thalathati athwabi mbidh, atatiwa katika sanda. Sanda yenyewe itakuwa ni nguo tatu nyeupe, na tumesema nyeupe ni sunna. Sanda kuwa nyeupe ni sunna, lakini sanda inaweza kuwa rangi yoyote ile. Ukitoa rangi nyekundu, tumekakataza watu wasivae nyekundu halisi, yani full kuanzia chini mpaka juu, rangi nyekundu tupu. Laisa fiha qamisun wala imama, hakuna kumvisha katika hizo tatu, hakuna kumvisha kanzu wala kilemba maiti. Maiti havishwi kanzu wala kilemba. Yani sio kwamba maiti umemfunga na hizo sanda tatu alafu juu yake umtie kanzu alafu juu yake mfunge kilemba. Hakuna. Sanda ni tatu basi zinatosha.
Shekhe anasema wayukabbiru alaihi arba'u takbirat. Sasa tunamswalia, anasema atapigiwa takbira nne. Ha? Kwenye kitabu chenu kinasemaje? Ha? Ha? Kwangu chapa imeruka. Walmar'atu khamsatu athwabi, na mwanamke atavishwa vipande vitano vya sanda. Mwanaume vitatu, mwanamke vitaongezeka viwili. Kwangu chapa imeruka. Kakataza nini kwa mwanamke? Amesema hivyo tu. Wayukabbiru alaihi arba'u takbirat, atapigiwa takbira nne wakati wa kumswalia. Takbira zitakuwa nne. Takbira ya kwanza utasoma surati al-Fatiha. Takbira ya pili utamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Takbira ya tatu utamuombea marehemu dua. Takbira ya nne, baada ya takbira ya nne utatoa salamu. Hivyo haya, kesho pale pale. Haya, sawa. Anasema yaqra'u al-Fatiha ba'da al-ula, atasoma surati al-Fatiha baada ya takbira ya kwanza. Kama mtu hajui kusoma surati al-Fatiha baada ya takbira ya kwanza, atasoma aya 7 za Qur'an. Kama vile ambavyo mtu hajui kusoma surati al-Fatiha kwenye swala, kama anajua aya zingine 7, hata kama zimekaa kwenye sura tofauti tofauti, atalazimika kusoma aya 7. Na hapa kama hajui surati al-Fatiha atalazimika asome aya 7. Wayusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam baada thania, kisha atamswalia Mtume baada ya rakaa ya pili, baada ya takbira ya pili, sema rakaa, baada ya takbira ya pili. Wayad'u lilmayiti baada thalitha, ataomba dua kumwombea yule anayemswalia baada ya takbira ya tatu. Na Sheikh kaleta dua hapa na itatuchukua muda, tulishaisoma kwenye Mabadiul Fiqhiyya. Allahumma hadha abduka wa ibnu abdika kharaja min rawhi dunya wa sa'atiha wa mahbubuhu wa ahibbauhu fiha ila dhulmati alqabri wa ma huwa laqihi kana yashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna Muhammada abduka wa rasuluka wa anta a'lam bihi minna Allahumma innahu nazala bika wa anta khairu manzulin bihi wa asbaha faqiran ila rahmatika wa anta ghaniyun an adhabi wa qad ji'naka raghibina ilayka shufa'aa lahu Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musian fatajawaz anhu walaqihi birahmatika ridaka waqihi fitnata alqabri wa adhabahu wafsah lahu fi qabrihi wajafi al-arda an jambayhi walaqihi birahmatika al-amna min adhabika hatta tab'athahu aminan ila jannatika birahmatika ya arhamar rahimin. Hii ni dua kwa mtu ambaye amehifadhi, lakini dua lolote lile utakalolisoma la kumwombea yule maiti linatosha. Anasema wayaqulu fi rabia, aseme katika takbira ya nne, Allahumma la tahrimna ajra wala taftinna ba'da waghfir lana wala.
Sheikh anasema kwenye takbira ya nne mtu aseme Allahumma la tahrimna ajra, Mwenyezi Mungu usitunyime malipo ya huyu marehemu, wala taftina baada, wala usitufitinishe sisi baada ya marehemu kuondoka, waghfir lana wala, na tusamehe sisi pamoja na yeye. Sawa. Baada ya hapo atatoa salamu pamoja. Shekhe hapa hajaisema, kwenu ipo ha? Hapa kwangu hajaisema. Kwa yusalimu eh? Kisha atatoa salamu. Kwenye madhehebu ya Imam Shafi utatoa salamu mara mbili. Utatoa salamu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sawa eh. Lakini madhehebu nyingine wanaona salamu moja tu, ikitolewa salamu moja inatosha. Sawa. Kwa hiyo ukienda kwenye jeneza lingine ukaona tu imetolewa salamu moja tu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, imamu akurudia salamu nyingine, ujue imetosha, usitafute ugomvi. Wewe elimu yako tu ndio itakuwa ndogo kwenye hilo. Anasema yudfanu fi lahadin mustakbila alqibla, kisha atazikwa marehemu kwenye mwanandani ili hali ameelekezwa kibla. Luhdi au lahdi ni mwanandani unaochimbwa ubavuni mwa kaburi, sio kama tunavyozika hapa Dar es Salaam. Hii inaitwa shak, kwamba tunapasua katikati ya kaburi pale. Sunna ni kumzika mtu kwenye mwanandani kama draw. Sisi tumeelewana, lakini katika ardhi ambayo ni ngumu atazikwa kwa mwanandani kama draw, ataelekezwa kibla kwa kifua chake, kifua chake na uso wake viwe vimeelekea kibla. Sasa hapa nyuma tutaweka ubao au matofali, sawa, alafu tutaweka sasa udongo au mchanga. Lakini ardhi ikiwa si ngumu, ni mchanga, sasa hapa tunalazimika kufanya shak, tutapasua pale katikati. Sisi tumeelewana? Na kama hatupasui katikati, kaburi linaweza likachimbwa, alafu ule mwanandani wa pale katikati badala ya kuuchimba pakajengewa matofali, sawa? Matofali mle ndani ya kaburi pale tunapochimbaga katikati pale panaweza pakajengewa tu matofali bila kupachimba, pakajengewa matofali, alafu maiti akawekwa pale, sawa? Alafu juu pakafunikwa, pakatiwa udongo. Yote inaruhusiwa, yote inaruhusiwa. Anasema yusallu min kibali rasihi birifqin, kisha atachomolewa kutoka kwenye jeneza kwa kutumia kichwa chake, birifqin, taratibu. Sisi tumeelewana? Na ndio maana mnaona majeneza yote tunaweka upande huu ili tumtoe kwa kupitia kichwa, sawa? Hii ni sunna, lakini maiti anaweza akachomolewa kwa pande zote. Hata kama jeneza limewekwa upande huu, akachomolewa kwa kuanzia miguu ni sawa. Hata kama jeneza litakuwa limewekwa hapa kwenye mchanga, hapa panapotupiwa mchanga, akachomolewa watu wakamdaka kule kwa ubavu, Ni sawa, lakini sunna ni kumchomolea upande wa atoke kwa kichwa, apokelewe kuanzia kichwani, miguu ya mwisho. Hii ndiyo sunna. Wayaqulu alladhi yalhaduhu bismillah wa ala millati rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Yule ambaye anayemweka kwenye mwanandani ni sunna aseme bismillah wa ala millati rasulillah. Yule anayemweka kwenye mwanandani, aishapokelewa, anawekwa kwenye mwanandani, aseme bismillah wa ala millati rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Sio watu wanatoka na jeneza kuanzia nyumbani, la ilaha illa Allah, la ilaha la. Jeneza linapelekwa kimya, watu wanatafakari. Hakuna madhehebu iliyoruhusu kwamba watu waende kwa la ilaha illa Allah, hakuna. Haya mambo tunayaona tu watu wanayafanya. Hakuna madhehebu ya Ahlu Sunna wal Jamaa inayosema watu wapeleke jeneza na kulisindikiza kwa la ilaha illa Allah. Tena bahati mbaya hao wanaosema la ilaha, yani mtu anayeanzisha la ilaha illa Allah anaweza kuwa teja. Yani teja kakaa pale, unamsikia tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa, na watu na akili zao nao wanamfuatisha. Haifai, watu wakemea haya mambo. Jeneza linapelekwa kimya, alifuatwi kwa sauti wala moto. Jeneza alifuatwi kwa sauti wala moto. Kinachoruhusiwa ni yule ambaye anamweka kwenye mwanandani aseme bismillah wa ala millati rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Lazima tufuate sheria. Kwa hiyo ataelekezwa kibla. Ikitokea maiti amezikwa alafu akuelekeza kibla, kalazwa chali, maiti wa Kiislamu nubisha, au kibla kakipa mgongo, kaburi hilo litafukuliwa tena ikiwa tuna hakika kwamba huyo maiti hajaoza bado, tutafukua hilo kaburi tumuelekeze kibla, ikiwa tuna yakini kwamba amezikwa bila kuelekezwa kibla. Na ikiwa mtu alimuoa mwanamke wa ahlul kitab na yeye ni Muislamu, yule mwanamke ajawa Muislamu, kafa akiwa na ujauzito, na yule mtoto imethibitika naye amekufa tumboni, hatuwezi kuchana tumbo la ule mama tukamtoa mtoto. Ule mtoto ni Muislamu, sawa? Na huyu mama sio Muislamu. Huyu marehemu huyu hatozikwa makaburi ya washirikina wala hatozikwa kwenye makaburi ya Waislamu, atazikwa baina ya hapo, sawa? Sasa daktari atatuambia mtoto kaelekea wapi, ili yule mtoto aelekee wapi? Kibla. Kwa hiyo ikiwa mtoto kaelekea huku mbele ya tumbo la mama yake, mama yake tutamzika kwa kuelekea kibla ili mtoto. Ikiwa mtoto kaelekea kwenye mgongo wa mama yake, yule mama tutamzika kwa kuelekea kwa kukipa mgongo kibla ili mtoto aelekee kibla. Kwa hiyo lazima tuyajue hayo. Shekhe anasema wayudjau fil qabri ba'da an yu'ammaka qamatan wa basta, kisha marehemu atalazwa kwenye kaburi baada ya kuwa hilo kaburi limechimbwa kwa kwenda kina kirefu. Mambo hayo hayapo tena. Shekhe anasema qamatan wa basta, kimo cha mtu na kunyosha mkono, ndio kaburi linatakiwa lichimbwe.
Mtu asimame limzidi na anyoshe nini? Anyoshe mkono. Hayo alikuwa anachimbwa zamani. Nani atakuchimbia kaburi la namna hiyo sasa hivi? Nani atachimba kaburi la namna hiyo sasa hivi? Hakuna. Sasa hivi kaburi wewe unachimbiwa kwenye magoti tu. Lakini wajibu wa kaburi, wajibu wa kaburi, wajibu wa kaburi liwe na sifa mbili. Moja, lizuie harufu isitoke nje. Mbili, kuwe hakuna uwezekano wa mnyama kumfukua yule maiti. Kaburi lichimbe utakapolichimba, lakini liwe na sifa mbili: liwe haliwezi kutoa harufu ya yule aliyezikwa, na mnyama mkali hawezi kufukua akampata yule maiti. Lakini shekhe anasema kaburi safi kabisa ni qamatan wa basta, ni mtu kusimama na kunyosha mikono. Haya yalikuwa yanafanywa, lakini siku hizi hayawezekani. Watu walikuwa wanatoka kwenda asubuhi kwenda kuchimba kaburi mpaka saa 7 unauliza, wanakwambia bado watu wako mzigoni tu. Lakini sasa hivi wewe unaosha hapa maiti, ukiuliza kule unaambia tayari, kwa sababu watu sasa hivi wanafukua fukua tu, si kuchimba. Watu sasa hivi wanafukua fukua tu. Wayusatahu alqabru, na kaburi litasawazishwa. Kaburi litafanywa nini? Yusatah. Asathu ni kama hii meza hii, unaona meza ilivyolingana hapa juu, hii inaitwa sathu. Kaburi alifanywe kama tuta la viazi, yani kaburi alitengenezewi mgongo, alitengenezewi sanamu, sawa, alitengenezewi mgongo. Pamoja wengine wameona kwamba unaweza ukatengenezea mgongo kama madhehebu ya Alhanabila ya Shekhe Albureki, lakini kwenye madhehebu ya Imam Shafi kaburi yusatah, kaburi linasawazishwa. Sio maana yake pale pale kwenye kaburi linatakiwa linyanyuke shibiri moja kutoka usawa wa ardhi, lakini linatakiwa liwe sathu, sawa, liwe bapa kama meza hii, haliwi na mgongo, yaani lisiwekewe mgongo kaburi. Yusatah. Sisi tumeelewana jamani? Kaburi wa yusattah alqabru, kaburi linawekwa linakuwa bapa la pembe nne, lakini hakuna udongo uliozidi. Udongo wote unakuwa uko saizi moja. Wala yubna alaihi, madhehebu ya Imam Shafi, wala kaburi lisijengewe. Na sisi wote madhehebu ya Imam Shafi na tunajengea makaburi. Shekhe anasema wala yubna alaihi, wala kaburi lisijengewe. Wewe unataka kujengea kaburi ili iweje? Wala yujassasu, wala lisitiwe chokaa. Yaani kaburi sio unaenda unalihema. Sasa kama kutia chokaa aliruhusiwi, wewe unaenda unalijengea na marumaru, afu wewe Muislamu kaburi unajenga unaweka na marumaru pa, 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 pa. Hairuhusiwi. Hakuna katika wanazuoni au madhehebu imeruhusu mambo kama haya tunayaona yanafanywa makaburini, na watu wakivunjiwa hilo kaburi lao wanakuja juu. Wewe nani kakwambia ujengee kaburi? Hakuna maelekezo ya kujengea kaburi. Kaburi unaweza ukaweka alama, sio kulijengea. Shekhe anasema wala basa bilbuka ala almayit, hakuna ubaya mtu kulia kwa ajili ya maiti aliyefariki, min ghairi nauhin wala shaki thaubin, lakini bila kuomboleza wala kuchana nguo. Kuomboleza ni kusemaje? Ni kusema kwamba wewe umekufa, sasa sisi tutaishije? Haya maneno hayafai kwa Muislamu.
Tutakula nini? Haya ni haramu. Wewe ndio ulikuwa nguzo yetu, ni haramu. Mwenyezi Mungu amemchukua, kwani hajui kama nyie mtaishi? Anajua kama mtaishi. Hii ndio inaitwa nauh. Hii hairuhusiwi kwenye misi, hasa akina mama ndio wenye maneno haya, hairuhusiwi. Wala shaki thaubin, wala mtu kwa uchungu akaamua kuchana nguo. Yaani mtu kaja pale kaambiwa baba yako amefariki au nani wako amefariki, mtu kwa hasira akachukua nguo kata ta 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 ta, yaani kuonyesha kwamba yeye ana uchungu sana. Hadha haram, hii hairuhusiwi. Lakini kulia, kulia kunaruhusiwa. Mtume amelia wakati amekufa mwanae Ibrahim, machozi yamemwagika. Lakini machozi yanakumwagika kama Muislamu kwa uchungu wa kufiwa, lakini sio kutoa maneno ya kulombokeza. Na kuna watu sasa hivi wanakodi mpaka wanaokuja kulia msibani. Hawa nao si wana matatizo, hao wanaolia msibani. Yaani wewe msiba sio wako, unaanzaje kulia? Jamani, hizi hela hizi nazo eh? Watu wanakodi wanaokuja kulia. Kulia sio lazima msibani. Hakuna aliyesema katika madhehebu zote nne kwamba mtu akifa lazima mtu alie. Mtu akifa mtu anapata huzuni, lakini sio lazima kulia. Lakini je, kulia kunaruhusiwa? Kunaruhusiwa. Lakini sio unalia au unajipiga kichwa pa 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 pa. Ala, huku hakuitwi kulia, huku ndo kunakokatazwa na sheria. Anasema yuazza ahluhu ila thalathati ayami min dafnihi, na watu watampa pole, watawapa pole waliofiwa siku tatu toka baada ya kumzika marehemu. Siku tatu watu wanaruhusiwa kwenda kuwapa pole waliofiwa. Na kwenda kumpa pole aliofiwa ni kumwambia bwana pole, Mwenyezi Mungu akupe subira, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na nyinyi, msihuzunike sana, maamuzi ya Mwenyezi Mungu ni bora, alikokwenda ni bora kuliko kubaki kwenu. Sio wewe sasa unaenda kumpa pole, wewe ndio unaenda kumpa maneno ambayo hayafai. Wewe ndio unatakiwa umfanyie taslia, umliwaze yule mtu ambaye amefiwa. Anasema wala yudfanu ithnani fi qabrin wahidin illa lihaja, wala hawasizikwe maiti wawili kwenye kaburi moja isipokuwa kukiwa na haja ya kufanya hivyo. Hairuhusiwi maiti wawili wazikwe kwenye kaburi moja kwa sababu nyie mnaona uvivu wa kuchimba kaburi la pili. Hairuhusiwi ila lihaja, isipokuwa kukiwa na haja ya kufanya hivyo. Kwa mfano, labda maiti wamekuwa wengi, watu wamezama kwenye meli, watu wengi, mtachimba makaburi mangapi? Kama Mtume alivyozika mashahidi kwenye kaburi moja. Hii ni haja sasa. Lakini kwa raha zenu tu mnataka mzike watu wawili kwenye kaburi moja, hata wakiwa ni mke na mume, hairuhusiwi. Kwa hiyo watu marehemu wawili hawazikwi kwenye kaburi moja isipokuwa kuwe na haja ya kufanya hivyo. Sisi tumeelewana jamani? Tumeamua tumalize huu mlango wa swala na hapo ndio mwisho, kwa sababu wiki inayokuja tutauruka mlango wa zaka, tutasoma mlango wa saumu, kwa sababu saumu inakuja iko mbele yetu. Mlango wa zaka tutauacha, kuanzia Jumapili ijayo tutaanza kusoma saumu tu mpaka saumu itakapotukuta. Kila atakayeingia kwenye saumu ajue lipi la lazima na lipi la sunna. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo leo tuishie hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Naatadhiru min Dr. Muhammad Al-Bureki. Alyawm kunna nunhi kitabu sala hatta nabda fi usbu' al-qadim kitabu siyam.